Sheikh anamalizia jawabu lake kwa kuwatahadharisha watu waliouparamia huu mlango bila ya kualikwa, wale waliovaa majoho ya maulamaa lakini hawamo. Huu mlango si kila mmoja anaingia, Lakini hadha min shu'uni ahli alilm, lakini jambo hili ni katika majambo ya wanawazuoni, alladhina yajibu an yatadakhalu fi hadha al-amr, wanawachuoni ambao kunawajibika waingilie kati katika hili jambo, wa yuwadhihuhu linnas, na waliweke wazi hilo jambo kwa watu, bitariqati laiqa almashru'ati najiha, kwa njia yenye kuendana, njia iliyowekwa na sheria yenye mafanikio, biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Maana wanawachuoni katika mlango wa jarhi wa ta'dil wanaufanya mlango huu kwa ilmu na kwa uadilifu na kwa khibra na kwa uzoefu. Kwa hiyo hata wewe unapotaka kutahadharisha makosa, maadamu ni talibul ilm, basi wakati wa uchambuzi wako egemeza maneno yako kwa ulama, taja dalili za kwenye kitabu na sunna, alafu utaje kwamba hilo jambo ni kosa kwa mujibu wa nuqulat min ahli alilm, ukataja fatawa mbalimbali na akwali za ulama. Huo ndio wajibu, kwa sababu asli hilo sio jambo la kila mmoja, sio jambo la kila mmoja. Mlango huu akiingia kila mmoja una madhara makubwa, kwamba unajiweka wewe ni mtu wa kutahadharisha manahiji al-mukhalifa. Wengine wanajipa majina kabisa, mzee wa radi, lakini ni mkata kachumbari tu kwenye vibanda huko. Ukiangalia usomaji wake, hali yake, mzee wa radi vipi? Wewe unafanya tahdhir wakati ni dhaifu kwenye taasil, ghairu muassal, lakini kajiweka hapo kimbele mbele. Jambo likitokea, hata mashekhi waliomzidi umri, waliomzidi ilmu, kaka zake kwenye mji wake hawajazungumza kitu, yeye ashazungumza huko. Kuna radi ya moto inakuja huko, anasema mwenyewe. Kuna upupu tuliouchanganya na tangawizi. Vijana na maneno magumu, tunakuja kuwafukiza mahizbi. Anazungumza jambo waliomzidi ilmu wala hawajasema. Kukosea kwake kunakuwa kukubwa kuliko kupatia, na wakati mwingine akaitukanisha da'wa, ikaonekana masalafi ndio wako hivi. Ukisikiliza akisoma makosa, hizo fatawa anakosea. Watu wengine wa bid'a wanapata pa kusemea. Haya, hebu angalieni huyu shekhe wa masalafi anavyosoma hizi ibara, alafu anamuweka pale. Shekhe gani? Mkurupukaji tu huyo bwana. Lakini tayari umetoa rududi zako kwa jina la usalafi, watu wote wanaingia aibu kwa sababu yako. Hawa vimbelembele hawa ndio wanakatazwa hapa. Si kwamba tulabul ilm hawabainishi makosa, la, wakibainisha makosa wanaegemeza kwa maulama, na hiyo ndiyo kinga, kwa sababu hii ni kazi yao.